Kama unavyojua ni mkutano wa mmoja katika mwaka, na mkutano huu tunatumia kuwaeleza wadau wetu na wanachama wetu, wajumbe wetu, nini kilichofanyika kwa mwaka mzima huu. Japo wameviona, lakini kuna mambo zaidi ya kushirikishwa tukiwa pamoja katika mkutano, na wao watakuwa na mawazo labda mengine ya kusema ambayo sisi tutayachukua yaliyo positive na ambayo sio positive basi tutarekebisha.
Utofauti gani unaweza ukawepo kwenye huu mkutano na mikutano mingine iliyopita ikiwemo ya msimu mwaka jana?
Waendeshaji ni sisi sisi. Tuseme kwamba kutakuwa na tofauti sana, hapana. Lakini tofauti ni kwamba hiyo tumefanyia mji mwingine, huo tunafanyia Iringa, lakini utaratibu wetu wa mikutano uko vile vile, na siwezi kusema utofauti mkubwa hasa katika hili.
Kuna yale ambayo mliazimia pengine mwaka jana, kuna ambayo hayajakamilika ambapo pengine baada ya mkutano huu tunaweza tukaona yakikamilishwa.
Mengi yamekamilika, lakini mengine pia yako yameanza na yanaendelea kukamilika. Kwa hiyo vyote vitaweza kuelezwa katika mkutano wetu na mtavijua.
Pia tutarajie mabadiliko yote kwenye ligi yetu, kwa sababu pia ni mwenyekiti wa bodi baada ya mkutano huu.
Nia na madhumuni yetu ni kuwa juu, lakini kupanda juu ni kazi kubwa ambayo kwa kiasi kikubwa tumeifanya kwa weledi sana, na ndio malengo yetu kwamba tunataka tukae juu pale na ligi tusogee, hata kama ni hatua tatu nne, lakini tuwe tumesogea, sio tubaki pale pale ambapo tumefikia miaka hii.
Wadau wa soka na mashabiki unawaambia nini, watarajie nini haswa sasa baada ya kuwa?
Wadau wa soka nawaambia kwamba wategemee maendeleo makubwa katika soka letu, na tunaenda AFCON. Sisi hatuendi kushiriki, lakini tunakwenda kupambania nafasi ya juu. AFCON ya mwanzo tulimaliza chini, lakini tunataka tumalize mbele zaidi, na wizara pamoja na sisi tunashirikiana pia katika kuimarisha timu yetu ili iwe ya kiushindani.